Wazee wenye busara zao wanakwambia kwamba ukiona unamuelekeza sana mtoto, yani mtoto ukiona unamuelekeza sana, unatumia viboko sana kumchapa, wanakwambia hapo mzazi unakosea.
Ndio.
Umeona? Yaani unamuelekeza kwa viboko sana mtoto, ujapo humfundishi, unakosea mzazi, unakosea malezi. Sasa ndio hichi ambacho tunaenda kukiona kwa Diamond na Zuchu katika penzi lao.
Unakosea. Unamaanisha nini?
Ehe, ya kwamba penzi la Diamond na Zuchu ni penzi ambalo watu wanalizungumzia sana, na hasa hasa wanalizungumzia kwenye engo tofauti. Wanalizungumzia kama penzi ambalo halina ukweli ndani yake.
Diamond na Zuchu halina.
Penzi la Diamond na Zuchu. Na wengi wanaona hivyo, tunaona hivyo kwamba ni penzi ambalo lipo kibiashara zaidi. Lakini watu sisi tukisema na watu wakisema wanaonekana watu hao ni wambea, wanataka kumtenganisha Zuchu na Diamond. Watu hao wanaingilia maisha ya watu, na wakati watu tunaona kwa mapenzi la Diamond na Zuchu hakuna ukweli pale kaka.
Unataka kuniambia kwamba
Zile yaani ni maigizo.
hiyo biashara iko vipi na mtu ana mwili wake unatumika?
Shida ni kwamba, sikiza nikwambie kaka, hivi hujawahi kumuona mwanaume anaanzisha mahusiano na mwanamke, na mwanamke huyo anaanzisha mahusiano kwa sababu yule mwanamke ana hela, sio kama amempenda yule mwanamke, lakini kamuona yule mwanamke kajipata.
Ndio. Fedha.
Hampendi yule mwanamke, lakini kwa sababu kwa yule mwanamke kuna magari, kuna nyumba nzuri, maisha yako safi. Vijana wengi wako hivyo, kwa vijana wa mtelezo. Yaani anaenda kwenye mahusiano sio kama kampenda yule mwanamke, anaenda kwa sababu anaamini ya kwamba pale hatatumia jasho kutafuta hela.
Kwa mselezo.
Hata wanawake nao wako hivyo, anaolewa na mbabu sio kwamba anampenda, anaenda kwa sababu ya mtelezo, kuna kitu. Ndio penzi la Diamond na Zuchu lilivyo sasa hivi, ya kwamba ndio maana naingia hapo, ya kwamba Diamond na Zuchu sasa hivi, Diamond yupo kibiashara, Zuchu hajastuka.
Kwa sasa hapa nani anafuata mtelezo?
Ndio maana sisi muda mwingi tunazungumza ili bado kumfungua Zuchu akili yake.
Lakini ndio hivyo Kanata.
Diamond yupo kibiashara na Zuchu. Diamond akiona kapotea tukapotea, tumeona akamshika Zuchu mkono kwa airport, mara akampiga busu. Kama juzi sisi tumezungumza, leo hii Diamond anaenda mitandaoni anataka kutumbua kwamba sisi tunataka kumharibia penzi lake na Zuchu.
Kuonyesha ishara fulani hivi kama mikono hivi.
Tumezungumza wiki mbili zilizopita ya kwamba penzi la Diamond na Zuchu kulikuwa na migogoro mingi kifamilia, kwamba familia ya Zuchu inataka Diamond amuoe. Hii Diamond vipingamizi vimekuwa vingi, kona kona zimekuwa nyingi, hadi Mange Kimambi alizungumza na hizo zilikuwa za kweli.
Diamond ndo anakimbia.
Kona kona zimekuwa nyingi kaka. Diamond sio muoaji, hatumzungumzi kwa sababu tumpendi, lakini yule mwamba sio muoaji.
Mondi.
Diamond angekuwa muoaji angemuoa Tanasha. Tanasha huyu wa ndugu zetu wa Kenya, kwa sababu Tanasha alimpenda Diamond na alikuwa karidhika, na Tanasha alikuwa yuko tayari kubadili dini awe Muislamu. Lakini Tanasha alipokuja kugundua ya kwamba Diamond ni mtu wa kona kona, akafanyaje?
Akaomba.
Akaondoka. Kwa ndio penzi ambalo lipo kwa sasa hivi ya Diamond na Zuchu ni biashara. Watu wapo kibiashara kaka, hakuna penzi hapo. Sisi tukizungumza watu wanakwenda kupiga picha sijui wapi, wanaonekana wanapiga na makisi, ili mradi kutumbua sisi ambao tunasema ukweli. Yaani tuzailike sisi, tuonekane eti sisi tunaingilia mapenzi yao, tunaingilia mahusiano yao, eti kutuzailisha sisi ambao tunazungumza.
Ili biashara hii.
Hivi ni vitu vya ajabu sana, na sisi sio watoto wadogo, tunajua ya kwamba Diamond anamtumia Zuchu kimasirahi yake na hakuna mahusiano ya kimapenzi ya kweli, no, never.
Kwa licha ya mama yake watu wanazungumza sana. Mama yake kama ndo anamfanya Diamond asifanye wepesi kwa Zuchu. Kwa nataka kuniambia ni Diamond mwenyewe.
Kaka, sikiza nikwambie, unajua muda mwingine watu wanamsingizia tu bure Mama Dangote, pamoja kwamba inawezekana mambo yake, lakini kuna muda mwingine wanamsingizia, wanamuingiza kwenye vitu ambavyo yeye havimuhusu kaka. Kwa dunia hii ya sasa hivi ni ngumu sana mzazi kumchagulia mtoto wake mtu wa kumuoa au wa kuolewa naye.
Ndio.
Kwanza ukiona mzazi wa hivyo ujue bado hawajaelimika.
Ndio.
Dunia hii tulionao sasa hivi, kama wapo ni washamba.
Shamba.
Kwa sababu penzi la kumchagulia mtu Wakija wakigombana huko, wakikorofishana huko, lawama zote zinakuja kwa mzazi kwamba wewe ndio umenipa wewe, umeniletea tabu mzee au mama.
Ya tabu.
Kwa wazazi wa sasa hivi nao wanajua nikikutafuta mwenyewe siku tukigombana lawama haziendi kwenda sehemu yoyote, kaachana wenyewe, kepe tena zake, mtajilaumia wenyewe kwamba sisi tumepatana wenyewe. Lakini Mama Dangote wanamsingizia kwa sababu Diamond ni mtoto wa kiume, na sio wa kiume tu, ni mtu mzima, anajua baya na zuri, anaweza mama yake akamchagulia kweli, au sio, kwamba bwana huyu usimuoe, lakini na yeye pia ana misimamo yake kama mtoto, ana haki yake kwamba hapana, bi mkubwa hapa, hapana, haiwezekani, mimi huyu ndio namtaka.
Ndio.
Kwa muda mwingine tunamuingiza Mama Dangote kwenye vitu ambavyo havimuhusu.
Kwa mama wanamuingiza katika vitu
Wanamuingiza kwenye vitu ambavyo havihusu. Juzi Bi Khadija Kopa, Khadija Kopa alikuwa kwenye msongo wa mawazo. Watu wengi hawakuwa hawajui.
kwenye msongo wa mawazo.
Je, juzi kati hapa Zuchu alikuwa kwenye mawazo mazito.
Kumbe
Simba baada ya kuonekana picha zake Nigeria, mawazo yalikuwa mazito, familia ikasema hii inakuwaje, huyu mkwe gani huyu mkwe huyu?
Nigeria.
Mkwe anakuja kumuoa binti yetu, anafanya vitu vya ajabu mitandaoni.
Yuko na Nigeria.
Yuko kaka, ile issue ilikuwa kubwa, Zuchu alinuna. Ndio kama unavyoona baada ya Diamond kutua Tanzania, akapata show Tarime. Uliona ile?
Niona.
Alienda na Zuchu. Ndio maana nakwambia hivi, Zuchu hatoboi kwa Diamond hata kidogo. Hata apigwe tukio gani, kuchomoa kwa Diamond ni issue. Yaani kapigwa tukio, Diamond anakuja anampoza, anaenda naye Tarime, anapewa na Viera kidogo, private jet nini, Zuchu anatulia, anakaa kwenye mstari. Zuchu anampenda sana Diamond, na ndio maana nikasema Diamond siku akija kuachana na Zuchu atakuja kupata mateso makubwa sana. Mara nyingi hiyo kauli naisema na sitoacha kuisema.
Atapata
Zuchu ndiyo mwanamke wa pekee ambaye anampenda Diamond kutoka moyoni. Watu wamempa jina la King'ang'a, sio kama wamempa tu, wamempa kwa sababu anampenda Diamond.
we
Wanawake wote ambao Diamond alikuwa anawapiga matukio kama ambavyo anampiga sasa hivi Zuchu hawakuweza kukaa, waliondoka. Waliondoka. Kwa hiyo huyu mdada wa watu wa Kizanzibari huyu wanamuita jina la King'ang'a, lakini sio king'ang'anizi.
walishindwa kuvumilia.
Huyu kampenda kweli Simba, ila Simba tu anachokifanya sasa hivi ni ule ujanja janja wake, ni kwamba Diamond pia anajua kama Zuchu anampenda, ndio maana pia anamfanyia kusudi. Anajua kwamba mimi Zuchu ananipenda kutoka moyoni.
Anamfanyia hila.
Mtoto wa watu, kaka Simba ajitahidi sana huyu binti asiachane naye. Kwa wanawake wa sasa hivi kung'ang'ania mwanaume kwa aina hii anayofanya Zuchu hakuna. Kwa namna hii ambayo anafanya Zuchu hakuna.
Ndio.
Juzi tena tumeona safari ya Mbeya, wako wote kwenye ndege, mabusu nini, ile ndio ilikuwa inatuita kwamba kutuumbua, kwamba nyie ongeeni, Simba afanye anayofanya, lakini mimi na yeye hatuachani. Zuchu naye hayuko sawa.
Wakawaita sisi ndo wale wale.
Kaka nakwambia Zuchu naye hayuko timamu, kwa sababu sisi tunamtetea yeye, mambo yake yeye na Simba yaende sawa. Anachokifanya ni kwamba kutuona sisi tunaomzungumzia wapumbavu tunaomtetea. Sisi tukiacha kumtetea atapigwa matukio mpaka akome yule. Hivi anamjua Simba? Sisi Simba tunamjua kabla Zuchu hajaja. Simba tunamjua toka kipindi hicho. Wamepita wanawake wangapi bwana? Unamjua Penny wewe? Penny unamjua? Diamond alionga gari. Gari hizi mbili Diamond alionga. Na kaka nakwambia Penny unamjua?
Na mimba akatolewa. Unamjua?
Eh? Wema Sepetu yule wa moto unamjua? Wema wa enzi zile unamjua? Diamond anapagawa analialia. Wema yuko vizuri kipindi hicho.
Kila siku anatoa nyimbo.
Kaka unamjua Wema Sepetu? Ilikuwaje? Wema na Diamond ilikuwaje?
Kwa baraka.
Zari na fedha zake ilitokea nini? Na walizaa watoto ilitokea nini?
Lakini bado
Hamisa Mobetto ilitokea nini?
vita kubwa.
Official lini ilitokea nini?
Sio poa hapo.
Na huyu wajuzi huyu Tanasha Donna ilikuwaje? Safari Zuchu anaingia kwa hao ambao nakutajia kwa uzuri tu anaingia.
Bado.
Ndio maana nikasemaje? Zuchu kama kampenda Diamond basi ajue kabisa kajiingiza kwenye jaka la moto.
Jeka kwenye jaka la
Nakwambia jili ni janga la moto. Diamond sio mtu ambaye anaweza kampenda mwanamke tu hivi pasipokuwa na maslahi yoyote. Yuko na Zuchu kwa sababu anajua kwa kipindi hichi Zuchu anamuingizia fedha nyingi sana ndani ya Wasafi. Fedha nyingi ndani ya Wasafi.
Ndio.
Na sisi tunamuonea huruma Zuchu kwa sababu tunajua ya kwamba matukio haya yatamfanya yeye aendelee kusubiri, umri wake unaenda. Kuna muda mwanamke unaitaka heshima ya mwanamke, muda mwingine uwe kwenye ndoa, uzae watoto kwenye ndoa, lakini pia uzae kwa wakati. Unaelewa kaka? Hivi unajua mwisho wa mwanamke kuzaa miaka mingapi?
Kosea.
45.
45.
Kisayansi ni 45.
Kwa sisi anakwambia ikifika 40 hivyo basi.
Ndio maana nakwambia hivi, kwa mwanamke umri wa kuzaa ni miaka, Zuchu unajua miaka mingapi sasa?
Sijafahamu.
Kaka Zuchu unajua na miaka mingapi? Hivi Zuchu ukimwangalia, wewe ukimwangalia unasema binti mwenye miaka 22 25, ukimwangalia
Achana miaka mingapi?
Zuchu anakimbizana na Diamond kimiaka. Yule 33 34.
30. Ana mtoto.
Kaka nakwambia.
Mwenzake ana wawili.
Kwa hiyo Zuchu wastuke, mwenzie ana watoto yule. Hata sipooa akiwa na watoto si wanne, wengine hawajulikani, wanaweza kufika hata 10.
Anachezewa.
Nakwambia wewe unaenda miaka 33 34 na kata 40 nde umejisahau 45, hauwezi kuzaa, shughuli imeisha.
Kwa Zuchu astuke.
Zuchu astuke, kama kamuona Diamond hawezi kuwa naye, hawezi kumuoa, atafute mtu mwingine, wanaume wapo wengi. Kaka wewe umeoa?
Bado.
Anaweza hata akakuona akakubariki.
Bwana nguvu.
Anaweza akakubariki, lakini mimi nikwambia kitu kimoja. Hili swala wa kulaumiwa zaidi ni Diamond kwa sababu amekishika kichwa cha Zuchu, ameteka hisia na akili ya Zuchu. Zuchu sasa hivi hana chochote, yani hana chochote ambacho anaweza akabishana akashindana na Diamond.
Kabisa.
Yaani kashavuruga, yani kapagawa. Hata muone Diamond sasa hivi yuko na mwanamke mwingine pale chumbani wanafanya yao. Zuchu atalia, baada hapo akaenda kupozwa, imeisha.
Inashika mkono kiuno shughuli
Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho sisi tutaacha kumtetea kwa sababu tunaona na sisi tunazailika, tunaumbuka, tunamtetea leo, kesho tunashikana mikono, tunapigana mabusu kwenye ndege. Au mambo sasa hivi hatuyataki.
Amuyataka.
Hatuyataki. Sasa hivi tutaacha kumzungumzia.
Bwana nguvu umetisha.